Kunani?
Bwana, kuna msanii mmoja alizungumza, akuzungumza, aliimba.
Ndio. Ndio.
Alisema ile lakini alichana hii.
Alichana.
Alisema kupigae ngumi ya jicho, wewe mpige ngumi ya sikio. Akikuuliza unaonaje, naye muulize unasikiaje.
Je.
Fidi huyo.
Yes. Yes.
Fidi huyo.
Wajabat. Umepatia habibi.
Wajabati.
Figisu bwana zilianza kwenye pre-season. Pre-season timu iliandaliwa vizuri na wachezaji wote wakaandaliwa chini ya uangalizi wa mwalimu mpya.
Ndio.
Wakaenda katika mechi za kimataifa wakapoteza. Mwalimu kuna kauli alizungumza akasema wachezaji kama watoto shaelewa goshore, yani wamelegea. Sasa katika moja kauli hiyo mchezaji mmoja sasa ikampeni ile kauli, akaanza figisu za kama kususa fulani hivi. Wakati huo kabla hakujatokea mpango wote, unajua mpango kazi hujatokea, figisu za kususa fulani hivi.
Ndio. Ndio.
Sasa baada ya kususa fulani ikaendaenda mambo yakawa sio mazuri kwa upande wao. Sasa ikaonekana kama wanamtengenezea mazingira mwalimu ili aweze kusambaratishwa. Sasa klabu iko na hapana, tushafanya sana maamuzi ya kuwaonea makocha. Sasa safari hii ni maamuzi ya kuwatazama, kuadhibu wachezaji.
Ndio.
Wakaitwa wachezaji wakapewa onyo, anataka kubaki chini ya kocha Mwakisu acheze mpira, asiyetaka alete timu yake. Hii ndio ilianza hapa, alete timu yake ni mtaka, aidha kwa mkopo au kwa kumnunua, aende. Mshamba mzuri asimtaka huyu mwalimu, lakini huyu ndio mwalimu wetu na huyu ndio tunazima naye na huyu ndio tuna project naye. Anayetaka, asiyetaka kucheza kwenye mwalimu huyu aje na timu yake, alete timu yake, apewe ruksa hiyo, aidha tumtoe kwa mkopo au tumuuze kabisa na hiyo timu yake. Basi jambo likaenda, shughuli ikaendelea, tukapambana, kakazana mpango zile.
Yeah.
Lakini sasa kukana utaratibu wa injury ambazo mwalimu ule daktari ambaye sasa hivi mshaelewa vizuri akakia kipeleka utaratibu, haionekani injury vile, lakini ule mtu anaomba kupumzika vile.
Ndio.
Shamfa, yani haikuwa tena marejeo yale ya 100%. Yakaa sasa ni marejeo kama kuna kitu ndani yake kina chagiza, nakwambia maneno yako ya kuchagiza ile.
Ndio. Chagiza.
Basi ikawa tena watu wanakwenda nayo, sio watu jua wanasubira uvumilivu.
Ndio.
Sasa moto kawaka zaidi siku ya mchezo mkubwa, na huyo mtu akafanya balaa kubwa. Alafu balaa yake akaonekana huyo mtu ndio huyo mtu kama ndio anawaonea Wasafi FC.
We. Na.
Yaani kama ndio mkali wao Wasafi FC.
FC.
Ila akikutana na Wasafi hivi
Akaona ha. Sasa watu pale ndio wakazidi kuonesha serious sasa. Kwamba bana kumbe wewe unatutufaa pia. Sababu sisi pia moja ya malengo yetu pia hawa Wasafi FC mpaka waseme.
kuwakanda.
Kwani pia hazitoshi?
Mpaka waseme. Ndio moja ya malengo yao.
Kama mbwai mbwai.
Kama mbwai mbwai tu. Basi watu wakakazia. Ofisi basi vipi? Yaani umekazia tu. Ile yani kidonda kile kwa kitia chumvi.
Kazi ya nati tu.
Au kuna dawa fulani inaitwa iodine sio ile. Hatari kiweka ile inaponesha lakini lazima ulie. Ipo kibola jini kutoka mganga oi.
Au Yuso.
Ile hatari.
Yes! Ndio hiyo iodine na ndio ya Kiswahili tu yuso.
Yuso.
Yuso toketia yuso. Yeah! Baada ile game inayofuata yakaanza maproblem ya injury.
Oh.
Akakaa bench. Mchezo ule aliingia sub kama mlifuatilia vizuri. Afu baada hapo akakosekana katika michezo minne.
Yote iliyofuata.
Yote minne kama fact tu. Minne yote hajapatikana. Tatizo nini? Anasema ameumia.
Du?
Lakini ikija majibu ya daktari.
Ndio.
Daktari mpaka anakwenda mbele za, tunaelewa. Majibu yanasema kwamba hajaumia mpaka anaondoka daktari. Majibu hajaumia. Sasa kumbe wamba nao wataalamu washajua kwamba huyu mtu kuna wamba wapo washatia kidonda chumvi. Yaani mgomo wake sio mgomo tu. Anaulizwa wataka kuvunja ukuta. Uende wapi disco? Hapana. Sasa ukuta unataka kuvunjwa nini? Ukuta uvunjwa nini? Kumbe tayari watu wanaambia wewe sikiliza, sisi hapa hatuji. Wewe naye wachengeshe tu kama tulivyochengeshwa sie. Yaani walivyochengeshwa Mechi ya niliu, mechi ya nani, kuna watu walichengeshwa sana.
Ndio, sinajua.
Walichekeshwa sana.
Walichengeshwa kiasi ambacho mpaka wakapoteza ule mchezo. Na yani wachengeshe tu, wapige tu chengesha. Sisi tuko hii apoyo. Unajua kana hii apoyo? Hiyo Kilatini kwamba tuko nyuma yako. Hii apoyo. Sasa mimi hofu yangu hawa watu mamafia. Hawa watu kufanya mchezo kama kufanya mchezo kama walifanyiwa na Mtanzania. Mambo kama hayo, Mtanzania alikuwa anapaki gari timu yake ya zamani, anakwenda klabu yake ya mpya. Wako nao watuletea tabulinza kimesema kabuti subiri, wakampeleka asipopenda kwenda. Kilazima mpeleka huko, wakampeleka nenda kapumzike huko. Sasa sasa hapa hili jambo unaliona hili.
Kwa mkopo.
Ugomvi wa vita vya panzi hivi. Faida kwa kunguru na mashaka ile lika kunguru moja likapata faida kunguru.
Oh.
Najuaga afu hizi ndio engo zake.
Na liko pembeni limetulia.
Limetulia kunguru namna hii limetulia.
Na sio kwamba hawamtamani.
Wanamtamani alafu katika moja ya adabu hama bwana na watu uabifu yao kubwa, lakini ili kunguru likituliaga hivi, yani lipo silence, lipo kimya, aliwachokonoi wale, sababu wenyewe mara nyingi napataga bahati timu yao mara nyingi kunguru likiwa limeyumba, basi kupitia hao ndo timu yao inaimarishwa.
Ndio.
Ila likikutana uwanjani lina kando.
Wanakadana kwa sababu hata 2012 nakumbuka timu yao ilikuwa inatafuta namba 6. Hawa wakampeleka kunguru. Hawa timu ikaimarika. Sio mzuri, ila kwa bahati mbaya mtu akamalegea.
Ndio.
Akayeyuka.
Na 17 timu yao ndio haijakaa vizuri. Hawa wakapeleka T.
Wakaweka mzigo.
Wakapeleka T.
T.
Wamechukua ndoo.
Vyuma hivyo.
Unaona dawa. Sasa na hii na mashaka hili na mashaka nalo. Kama watu huyu jamaa atajifanya yeye kiburi na hawa watu viburi na watu wamba wanasema okay, wata kiburi. Sasa kama hamna klabu inayokuja kuleta nini? Sasa sisi tunaamua sisi.
Je, mwamba Kigoma kwa.
Nenda mkataba tunao, nenda kapumzike kunguru huko. Kagomee kunguru, sio hapa. Mimi nakwambia inavyokwenda. Kama hawa watu nao wapo serious kweli, wapeleke mpunga.
Ndio.
Na wajua kunguru.
Ndio.
Yaani jioni watachukua dodo lao watapumzika. Kwa sababu napiga kwa mifano, nimetoa mifano miwili hapa wanavyonaemeka kunguru.
Yeah.
Vita vya panzi hivyo, kunguru wanavyonaemeka.
Ndio.
Sasa waangalie vizuri kama kweli nia yao kweli, wapeleke mpunga. Mpira pesa.
Ah, kwa ule mzigo ule.
Peleka mpunga. Unaruhusiwa kupeleka mpunga, si tayari. Unajua ikishatangaza club kwamba mwenye mpunga aje, wamefungua mlango manake hakuna kesi hapo, si ndio?
Yeah.
Na hauna ngoba.
Ndio.
Mlango ushafunguliwa. Sasa manake naye anza mazungumzo. Bwana na 200. Ongea naye mpaka mwisho.
Ndio.
Na 300.
Biashara mazungumzo.
Afu huko tena kunaendelea kutia yuso. Sasa kile kutia yuso ndo lete. Si kama nani wale walivyofanyiwa yuso huko kwenye lete. Ah. Uf.
Ah, ndio.
Iko hivyo. Kwa hiyo ndio hii sasa hii. Kwa hiyo yani sababu la sivyo na mimi nasema la sivyo huyu mtu atanufaika kunguru.
Sports Arena.